Bana, kama unavyoona tuko nyumbani kwa msanii Nezob, pia akiwa anajulikana kama Eric. Hapa ndipo nyumbani kwao kwa wazazi wao kabisa, ambapo pia msiba umekaa. Lakini pia siko mwenyewe, niko na wasanii wenzake ambao wamefika jioni ya leo hapa. Lakini pia niko na producer wake ambaye anajulikana kama PRODUCER PHATIE, ambaye pia alikuwa anafanya naye kazi. Utaweza kusikia mawili matatu pia akizungumzia sakata zima la msiba mpaka msanii Nezob kufikwa na umauti. Fati, mambo vipi?
Asie poa sana. Mambo vipi?
Kama kawaida bana, kitu cha kwanza kabisa poleni kwa msiba.
Asante sana. Pole na wewe.
Asante sana. We ni mtu ambaye ulikuwa karibu zaidi kwake. Ili tukio lilikuwaje mwanangu mpaka kutokea?
Kwanza mimi nilikuwa nyumbani. Nilipata taarifa kutoka kwa jirani. Alikuja kuniita akaniambia kwamba Nezo amechomwa kisu. Nikatoe msaada kwa ajili ya kumkimbiza hospitali. Kwa hiyo nilipofika kwenye eneo la tukio nilimkuta Nezo ndo anapakizwa kwenye gari. Na chanzo cha tukio ulikuwa ni ugomvi wa yeye na mpangaji mwenzie, ni mwanamke. Alimchoma kisu. Nadhani walikuwa wanagombana, yani ulikuwa ni mabishano masuala ya umeme nadhani. Kwa hiyo akawa amemchoma kisu. Alipomchoma kisu nadhani na mimi nikapata taarifa, nikaenda kwenye eneo la tukio, tukawa tumemkimbiza hospitali. Lakini mpaka tunampakiza kwenye gari tunampeleka hospitali alikuwa tayari ameshafariki. Ndio nilikuwa nimefika. Kwa tulifika hospitali akawa amepokelewa pale emergency, akapelekwa mochwari moja kwa moja. Ndipo tukarudi sasa nyumbani.
Kuna majirani tuliongea nao pale kidogo, walikuwa wanasema pia huenda mwanamke ambaye aligombana naye ikiwa changamoto ni umeme, huenda pia kuna tetesi za kuwa kwenye mahusiano. Ile umelisikia na limekaakaaje upande wako, unalizungumziaje?
Kwenye matukio kama haya nadhani watu wanaongea mengi. Lakini mimi sababu kubwa, sababu ugomvi unajua una chanzo. Chanzo ilikuwa ni umeme. Ukuta ni masuala sijui ya mapenzi, basi tunazungumzia mapenzi moja kwa moja. Lakini watu walianza kubishania masuala ya umeme. Nadhani mpaka anaondoka, na Nezo nasikia alikuwa anaondoka anakwenda kazini. Kwa hiyo na kihistoria pia yule mwanamke huwa anakuwa na tabia za hasira za haraka. Huwa akigombana na mtu anaweza akakimbilia mawe, akakimbilia nini, nasikia. Kwa hiyo wapangaji wenyewe wanasema kwamba huyu anakuwa na hasira za haraka haraka. Hata baada ya kugombana, Nezo nasikia alikuwa anatoka, akawa anafunga geti la nje kwa ajili ya kumwacha ndani, yeye aondoke kwenda kazini, ugomvi usifike barabarani. Nadhani wakati anafunga geti ndo akawa amechomwa kisu. Akawa amemkimbilia pale getini akamchoma kisu.
Alikuwa kwenye management ya Fatih Hit pale au inakuwaje?
Nezo kiachana kwamba anafanya naye kazi pia ni mshikaji wa karibu, ni kama ndugu kabisa, kwa sababu pia Nezo nimekuwa naye tukutana kwenye harakati ya muziki miaka mingi sana. Kwa nimefanya kukua naye. Kwa sehemu yule ni ndugu, ukiachana na muziki. Tulikuwa watu wa karibu sana kushirikiana kwenye mambo mengi ukiachana na issue ya muziki.
Management zina kwa nyie ma producers ambao pia mnawasimamia wasanii, mnawamanage. Mnaweza mkaplay part gani kuzuia matukio kama haya yasiwapate wasanii?
Nadhani kwa tukio kama hili labda niseme kwamba njia rahisi ya kujiepusha matukio kama haya huwa ni kukwepa ugomvi. Nadhani ukishamuona mtu ni mgomvi, ni mtu wa hasira, ni vyema mtu ukamkwepa mapema, ikiwa si pamoja na kushirikisha watu wa karibu. Nadhani kwa rahisi kusaidika kuliko mtu kulibeba jambo mwenyewe. Unakuwa na hali ya hasira, unakuwa unalibeba, unajua afadhali umwambie mtu, unaweza kusaidika kidogo. Kwa jua mtu unapokuwa na hasira, unataka ujizuie vipi.
Bana Fati, tunawapa pole sana, nadhani tutakuwa pamoja hapa kwa habari zingine zaidi na zaidi. Poleni sana.
Asante sana bwana.